Ni katika ziara ya siku moja mkoani Geita ambapo Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe akiandamana na Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Hamadi Masauni, ambapo ametembelea maeneo mbalimbali ya mahakama pamoja na gereza linalojengwa wilayani Chato.
Ili kukabiliana na msongamano uliopo, katika mwaka wa fedha 2015/16 zilipokelewa fedha shilingi milioni 15 kwa ajili ya ujenzi wa bweni moja la wanaume. Ujenzi wake umekamilika kwa asilimia 50, ambapo kazi zilizosalia ni pamoja na kupaua na kuezeka, kupiga lipu ndani na nje, kuweka dari, kuweka mfumo wa maji taka na maji safi.
Ujenzi wa gereza hili umekamilika kwa asilimia 90 ambapo linatarajiwa kumudu wafungwa 50 tu. Waziri Mwakyembe amewataka wahusika waangalie mbele kwa kujenga magereza yanayoweza kuwahifadhi wafungwa wengi.
Na magereza yote tunaongelea ni ya miaka 1940 something, 1950, miaka mingi kabla ya uhuru. Kwa hiyo sasa tukianza kujenga magereza ya sasa yasiyoangalia mbele zaidi ya miaka 50 ijayo, basi tutajikuta kwamba kwa kweli tupo katika mzunguko tu. Wamezidi, tuwapeleke tena Butimba. Na sasa hiyo gharama hiyo inaingia. Alafu na magereza kama haya kwa kweli yatakiwa kwa yawe production units.
Ameongeza kuwa wana mpango wa kuzishawishi mahakama za mwanzo kuangalia namna kuzimaliza kesi ndogo ndogo ili kupunguza misongamano magerezani.
Kwa hiyo hilo tunaongea kwa sababu mahakama ni huru na ina uhuru wa kikatiba. Hatuwezi kuanzia leo. Hapana, hatuwezi kufanya hivyo. Ndio maana hata tunaweza viongozi wa mahakama yenyewe, jaji mkuu na jaji kiongozi wao waangalie ni jinsi gani ambavyo wenzetu washawishiwe kwamba tuna mzigo mkubwa tayari, kuna kesi ndogo ndogo. Sasa vitu kama hivi tunawakuta nao mule, nao wanakula ugali wa bure ndani ya gereza. Ili jamani, hapana. Kwa hiyo ndio nasema kwamba tutaenda kuongea na uongozi wa mahakama ili swala tuliangalie.
Naye naibu waziri wa mambo ya ndani Injinia Hamadi Masauni ametaka magereza kujiimarisha na kuelekea katika uchumi wa viwanda.
Tuna malengo kuhakikisha kwamba kwanza magereza haya yanajitegemea kwa chakula, lakini pili yanatoa mchango katika kuelekea kwenye uchumi wa viwanda. Kwa ndio maana tuna mikakati ya kuhakikisha kwamba tunaimarisha maeneo ambayo kwa mfano kama Karanga kule kuna project mbalimbali maeneo tofauti. Sasa labda kitu cha msingi ni kuangalia uwezekano wa kuweza kupata eneo kubwa zaidi hapa.
Sambamba na ujenzi wa gereza hili, pia wameomba ujenzi wa nyumba za askari ili gereza litakapoanza kupokea wahalifu kuwepo na askari wa ulinzi wa kutosha, ikizingatia kwamba hawataweza kupanga kwa kuwa hakuna nyumba zilizo karibu na magereza. Salma Mrisho, Star TV, Geita.